Karibu sana tuzungumze soka. Bado tunazungumza na mashabiki wa soka hapa. Niko na shabiki wa Yanga ambaye mwenyewe anajiita Mzee wa Mashuka. Tunazungumza kile ambacho trending kwenye mitandao ya kijamii, trending kwenye soka la Tanzania, ikiwa michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na FA tayari imekamilika. Comment yako tuachie hapo chini, lakini udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR. KP Auto Color wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo hapo utapata rangi mbalimbali kama ina metallic, 2A, NC, Hardener, Standard, Tina, High Gloss, Putty, zote kwa bei nafuu sana, lakini pia wana mix rangi kwa kutumia kompyuta. Yani hapa wanachanganya rangi, wanaskani ile sample na inapatikana rangi halisi bila kukosea. Wewe kama ni fundi wa magari au mpaka rangi magari, basi leo hii wachague KP Auto Color kwa ajili ya kupata rangi bora zaidi. Mwisho wa video hii nitakupa update zao vile ambavyo umenituma nikufikishie siku hii ya leo. Ally Kamwe hajawahi kuichambua Simba vizuri.
Yani Ally Kamwe alishawahi kuichambua, lakini angalia kipindi Ally Kamwe ni mwandishi wa habari na Ahmed Ally, nani anaonyesha kabisa ni mwana Yanga? Nimekupa matukio ya Ahmed Ally. Ahmed Ally ndio maana nakwambia kwamba siku ya Mwananchi akasema yaliyofanyika ni mabonanza, tamasha lipo leo. Konde Boy anashuka na kamba pale. Anakuja anasema kwamba kitu kimoja kwamba mimi naitwa Ahmed Ally Aucho. Aucho anasajiliwa Yanga. Tunamfunga Simba, nasema tunaondoka Kimolson. Yanga Morrison yuko Yanga. Kwa hiyo ina maana yote kwa yote kwamba yani hiki ila kitendo walichokifanya jana. Sisi ndo wana Yanga African Sports Club. Tuombe ligi irudi na tuchukue ubingwa.
Na watu wanashusha watu, unajua.
Yani sisi yani wakina nani? Wakina nani? Shehe Babu Ali, siku zote ndo maneno, yani mnaendelea kuongopewa kusema kwamba Simba nashusha vitu. Sisi Yanga African Sports Club, mimi nakwambia msimu huu usajili unaofanyika msimu huu usajili unaofanyika, yani ni kwamba ukileta timu uwanjani tumekukosa goli 7.
Na mikwala kwamba Yanga Afrika inatoa dola 500,000 mpaka 700,000 kusajili wachezaji.
Angalia Kiazi tumechukua kwa shilingi ngapi?
Bado sijafahamu. Kurudi msimu huu.
Kurudi msimu huu. B moja imetumika. Aziz Ki B moja, lakini sasa wao hiyo B moja watasajili wachezaji na itaisha. Wao unachukua mchezaji wa shilingi 200 aliye pale au mwingine anakuja kwa mkopo. Wale wachezaji wao ni wa kwa mkopo au kwamba aliyemaliza muda wake hauzwi, ndio wachezaji wake. Lakini sisi tunavunja kabati. Sisi ni wana Yanga Africa Sports Club. Sasa hivi ni mwezi wa 6, inabidi tulipie kadi kwa ajili ya kuingiza vyuma.
Na mnaenda kwenye uchaguzi mkuu. Nimeona mwezi wa 8 mna mkutano mkuu pia.
Achana na masuala ya mkutano mkuu, nakwambia wewe, sisi wanachama, huu ni mwezi wa 6, sisi mwaka umeisha, tunaanza kulipia kadi kwa ajili ya kuingiza vyuma.
Sio.
Sisi ndo Yanga. Kwa sasa hela inaongea.
Hela za
Ujue kuna kitu mnashindwa kuelewa. Kuna timu kuna nchi kibao na timu kibao zinakuja kujifunza Yanga African Sports Club jinsi ambavyo tunaendesha timu yetu. Lakini nataka nikuambie jana wana Simba sio kusema kwamba walipita pale kwa ajili ya paredi.
kujifunza
Wale wamepita kwa ajili, kwa sababu viongozi wao walijificha wakaenda wakaingia vyumbani kwa ajili ya kujifunza, alafu Ahmed Ally akajifanya yuko nje, lakini viongozi baada ya kupata formation kamili ndo wakatoka wakaondoka. Wale wamepita kujifunza Young Africans Sports Club, sio kwamba wamepita kwa ajili ya paredi. Wanataka kujifunza kwamba Yanga, kwa sababu angalia, walisema kwamba mwezi wa 3 kadi zitakuwepo, kadi ziko wapi?
kwenye mchakato.
Uweze ukaanzisha mchakato wa kadi wakati utaratibu wako wa klabu hujui ukoje. Yaani wewe unasema kwamba wewe sijui kadi mwezi wa ngapi, alafu utaratibu wa timu yako hujui kwamba uko vipi, au viongozi wako kwamba wako vipi. Yaani mpaka dakika hii hawajui kiongozi ni nani pale Simba.
Kiongozi Mangungu na Magori,
Mangungu ndo anatambulika. Magoli nani?
mwenyekiti bodi ya wakurugenzi.
Baada ya ile katiba kubadilishwa pale wote hawana kazi, mwenye kazi ni mmoja tu, mwenyekiti Mangungu peke yake. Baada ya ile katiba kubadilishwa hakuna mwenye kazi zaidi ya Mangungu. Yaani wote hawana kazi, ila isipokuwa kwamba watu wapo kwa ajili ya nini? Ya migongo ya watu.
Sasa mzee wa mashuka.
Na ndio maana ukiangalia wengi wanampiga vita Jayrutty, wanamsupport Mo.
Wewe
Lakini hawajui kama Jayrutty ndo analeta mafanikio pale Simba.
nani anampinga jana someona gari ile. Jana someona gari ile.
Si umenielewa? Haya, hawampingi.
Naomba uniambie, nakupa neno kidogo. Naomba uniambie baada ya Simba kutangazwa pale, Ahmed Ally aliongea pale Amani, aliitwa na Azam pale kuhojiwa. Aliongea, alimuongelea bosi gani? Si alimuongelea Mo Dewji. Sasa kama Jayrutty kwamba kwa nini na ukiangalia na usajili wote, hela zote katoa Jayrutty, kwa nini hawamsupport Jayrutty, wanamsupport Mo?
Jayrutty mzabuni.
Ni nani?
Mzabuni.
Ni mzabuni. Weka hivyo hivyo kwenye uzabuni.
Tumalizie. Young Africans mnaenda kwenye uchaguzi mkuu. Nimeona Engineer Hersi, Arafat Haji katika nafasi zao hawana upinzani wowote.
Hawana upinzani wanatoka wapi?
Inaonyesha tafsiri gani?
Hivi wewe naomba nikwambie she. Babu Ali, una babako anakupa neema zote unazozihitaji wewe katika, yani mtoto unapata neema ambazo yani unahitajika kuzipata kutoka kwa mlezi wako. Alafu sasa mtu anakuja anataka kuleta kipingamizi kwamba bwana huyu anakupa malezi lakini sio babako. Unaweza kumwamini? Wewe unaweza kumwamini? Sisi Yanga Afrika tulishasema kwamba kitu kimoja. Kwanza yani uchaguzi sisi tukaufanya ni upande wa wajumbe. Sisi upande wa rais na makamu wake hakuna uchaguzi. Yani uchaguzi upande wa rais Hersi, upande wa rais na makamu wake hakuna uchaguzi. Uchaguzi upo kwa wajumbe.
Wanasimba wanashinikiza, wanasema kwamba mnahofia msipochagua uwanja hautoendelea.
Wao wanaongelea kauli hiyo hapo, lakini sisi ndo tunajua ule uwanja unajengwa lini na unaanza lini. Kwa sababu yani wewe wasitake kujua ya ndani, sisi ndo tunayo ya ndani ambapo kwamba ndo tunayo sisi. Hakuna mtu ambaye anajua kwamba ule uwanja unajengwa lini. Sisi ndo Young Africans Sports Club tunakuwa. Ally Kamwe kakwambieje? Ally Kamwe amesema hivi, msimu ujao kama sio siku ya mwananchi basi mechi yoyote ya mwisho tunaweza kuchezea kwenye ligi, kwenye uwanja wetu.
Kwani uwanja wajengwa muda gani bwana? Sasa miezi 18 huko. Sasa mpaka msimu unaisha miezi 18 huko.
Sasa kwa mfano nakupa swali. Wewe tayari majukwaa yako vizuri. Sawa, na pichi iko vizuri.
Sikiza swali.
Njoo, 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 sogea, sogea, sogea uulize.
Uulize hivi.
Kwa nini uulizie mbali?
Uwanja Engineer Hersi alisema unamalizika kwa muda wa miezi mingapi?
Miezi 18.
Sasa hivi ni miezi mingapi imeshapita?
Miezi mingapi? Miezi mingapi imepita?
Subiri, tangu atangaze miezi 18. Kuna miezi mingapi imeshaondoka?
Hiyo una tarehe ambayo siku aliongea?
Alizungumza tarehe 10, subiri basi.
Tarehe 10 na ngapi?
Alizungumza tarehe 15 mwezi wa 5 kwamba tarehe 16 ambayo ilikuwa ni siku ya Jumanne kwamba tayari uwanja unafanya nini? Unaanza kujengwa.
Basi tufanye kitu kimoja, ni mwezi mmoja na siku umepita.
Mwezi moja
Na siku. Na siku.
na siku. Sawa. Sasa mimi nakuuliza hivi. Mpaka sasa hivi kuna ishara gani ambayo unaona kabisa kwa ndani ya miezi 18 uwanja utaisha?
Ishara tunayo sisi wana Yanga African Sports Club.
Ipi?
Ishara tunayo na utaratibu upo na kila kitu kinaenda kwa kanuni na protocol. Kwa sababu gani? Uwanja sio kusema kwamba ni sawa na shamba lako ambao kwamba muda wote unaenda unalima. Uwanja una utaratibu. Kwa sababu Ally Kamwe alifafanua vizuri tu. Akasema kwamba baada ya kupitisha kile kitu inatakiwa kwamba wazabuni, wakandarasi nitakuwa nao sasa waje walete nani zao kwamba kwa hiyo ina maana kinachokuwa kinatokea kwamba ni kitu kimoja. Young Africans Sports Club sisi tumeshasema tunajenga uwanja, wao wakae kwa kutulia. Ujenzi tunajenga na miezi tunajua sisi. Unaweza ukataja miezi, unaweza ukataja miezi 18 lakini ukacheza kwa miezi.
Namalizia Engineer Hersi juzi kwenye paredi amewaambia inawezekana paredi lijalo tusisherehekee tena hapa Jangwani kwa sababu kutakuwa na ujenzi wa uwanja ambao unaendelea. Kwa hiyo inaonekana mpaka msimu unaisha inaweza kabaki.
Yani popote pale atakapotaka sisi tutaenda. Yani tutaenda hata kusema kwamba tunaenda Ulaya, kwa sababu sisi wana Young Africans Sports Club sisi hela tunayo. Popote pale atakaposema tunaenda kusherehekea ubingwa sisi tunaenda, kwa sababu sisi nchi au dunia hii kila mtu ni Yanga. Yani nchi kila mtu ni Yanga.
Namalizia kwa kumwambia tu, namalizia kwa kumwambia hivi. Sawa, namalizia kwa kumwambia hivi. Hizo habari za uwanja asahau. Naendelea tu kumwambia kwamba asahau kwa sababu gani?
Sasa kwanza moja nani Babu Ali.
Engineer
Kwanza yeye anasema ni sawa yeye kama nani?
Hersi amegundua kwamba msimu huu wana uchaguzi.
Ngoja kwanza, yeye ananiuliza ni sawa kama nani?
Sawa?
Yeye ndio kiongozi wangu.
Kwani Engineer Hersi, subiri.
Wewe ndio kiongozi wangu.
Engineer Hersi anaingia madarakani alisema,
Wewe unasema kwamba
Hapa tutakuwa tumalizi interview hapa.
namkumbusha. Subiri, namkumbusha Engineer Hersi anaingia madarakani.
sasa ni kwamba kitu kimoja, ndugu mwandishi, uwanja tunajenga na uwanja tunao na mechi inachezwa.
Engineer Hersi anaingia madarakani alisema kitu changu cha kwanza kufanya ni uwanja.
Kwa heri, Mungu awasaidie.
Sawa?
Umesikia kile ambacho amekizungumza mzee wa mashuka kwa upande wake, na amepewa challenge hapo. Umesikia challenge ambayo amepewa na mwana Msimbazi. Wana Msimbazi bwana, msimu huu hawako kinyonge sana. Sasa tuachie pia comment yako hapo chini kile ambacho amekizungumza mzee wa mashuka kwa upande wake. KP Auto Color wanatupa udhamini mnene sana. Unahitaji rangi bora za magari kwa ajili ya gereji yako au unahitaji rangi bora kwa ajili ya wateja wako ambao unawapakia rangi katika magari yao, basi chaguo ni moja, KP Auto Color. Wanauza rangi zao kwa bei ya jumla na rejareja, na popote pale ulipo watakutumia ukiwa mteja wao wa mikoani. Namba ziko mwishoni hapo kwenye tangazo. KP Auto Color anauza rangi kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo rangi hizi zinapatikana tu pale dukani kwao Ilala mkabala na Machinga Complex. Hadena, 2K Metallic, NC, High Gloss, Tina, zote ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Na wanakukaribisha sana leo hii, tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Mabingwa wa kuuza rangi bora za magari. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi ya gari na inapatikana rangi halisi bila kukosea. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.